Lakini tumeiona hapo imetoka series moja inaitwa Superstar. Tumeielewa ni nzuri na ina wasanii wengi wazuri, lakini mpaka sasa hivi mimi binafsi bado sijai understand bado.
First Love tunaomba ije season 2.
Alafu Superstar ndio imeanza, mjaribu kuiweka ikue inakuja haraka, isikuwe inachelewa hivyo. Tangu itoke hii imemaliza wiki moja.
Fanyeni mrudishe hii movie ikiwa ni First Love or Penzi la Mtoto wa Bosi. Hata mkituletea season 2 pia iko sawa.
Uliyoyasikia kuhusu mashabiki ni theluthi ya kile ambacho wamezungumza kuhusu series tatu tofauti: series ya Penzi la Mtoto wa Bosi, series ya First Love na series mpya ya Superstar ambayo imeanza hivi karibuni. Kwa hivyo, kabla hatujawatazama katika A mpaka Z ya mazungumzo yao, kwanza hakikisha una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Hakikisha una komenti maoni yako kulingana na kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. So take a break, kisha tuwasikilize wana maoni gani.
Habari Donta TV, mimi ni shabiki wenu, kwa majina naitwa Mary, niko mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kutoa maoni yangu juu ya filamu ambazo mnatuletea. Kiufupi imekuwa ni kama ni series ambazo zinaelimisha jamii. Tunafurahia sana huduma zenu, lakini pia ombi letu kwenu, tulikuwa tunaomba sana mtusaidie mtoe series kwa wakati, na series ambayo ilikuwa bomba ndefu nzuri imeisha vizuri ni Binti Dada wa Kazi na Mtoto wa Bosi. Tumeipenda sana kiukweli, tunatamani ije series nyingine ndefu kama hiyo, lakini tumeiona hapo imetoka series moja inaitwa Superstar. Tumeielewa ni nzuri na ina wasanii wengi wazuri, lakini hatujaelewa wala mpaka sasa hivi mimi binafsi bado sijai understand bado, kwa sababu ukijaribu kufikiria kweli na wasanii wazuri wengi, lakini nashangaa inachelewa kutoka. Kwa hiyo sijajua kwamba kwenye wasanii wengi ni kwamba kuna changamoto nyingi, na kama ni hivyo basi mnaweza mkatuelewesha, na kama inakuwa ni ngumu zaidi ni bora mkarudi kwenye kila mtu kwenye group lake akafanya kazi kama mwanzo, ili tuweze kupata burudani kwa wakati. Tunawapenda sana Donta TV na tunawaomba sana mtusaidie mashabiki zenu ili tusiwe bored. Asanteni.
Habari, Wilmot hapa. Mimi niko hapa kutoa maoni yangu kuhusu series tatu. Series ya kwanza ni First Love, series ya pili ni Superstar series na series ya tatu ni Penzi la Mtoto wa Bosi. Kuhusu First Love, First Love tunaomba ije season 2. Tunataka kuona kina Sakina, kina Oti walishia vipi baada ya Sakina kwenda kusoma, Oti kusema anamfuata kule, vipi, nini kiliendelea? Na tunafurahi kwa kuona yule daktari amefungwa na amefutwa kazi pia. Alafu hatukuelewa James vipi alienda, alishikwa alafu akaenda kuachiliwa. Alafu vipi Ana najua alirudiana na Kelvin. Yeye walizaa mtoto wa kike, wa kiume. Yaani kwa ufupi, je, season 2. Kuhusu Superstar series, Superstar series imetoka vizuri, imepokea, but mnaichelewesha sana. Kwa maombi yangu Superstar series muitoe mara mbili kwa wiki, utafurahi sana ikiwa hivyo. Alafu kuhusu Penzi la Mtoto wa Bosi, mwanzo hiyo ndio nilisikitika sana kwa kuona kwenye harusi kubwa kama ile ambayo tulikuwa tunangojea kwa hamu na gamu, hata sisi mashabiki hatukualikwa. So pia tulikuwa tunatamani sana kuona Mama Kelvin, Mama Loveness, Baba Loveness, kina James, kina Mina wale na watu wengine ambao wanafanya kazi ofisini waje pale washuhudie harusi ya bosi wao. Lakini nashangaa tu kwenye harusi kubwa kama ile tunaona tu Kelvin na Loveness wameshikana, wanaongeleshana maneno matamu ya mahaba. Hatusikufurahia hata kidogo. Na mimi ni mwanafamilia wa Kibox Media. Asanteni sana.
Tukianza na Penzi la Mtoto wa Bosi, Kusema ukweli, hiyo movie imekuwa ya kuelimisha sana. Imetufanya like kama mimi nimejua ya kwamba usiwahi dharau mtu, na wakati uko nacho usidharau yule mwenye hana, kwa sababu hauwezi jua itakuwa aje baadaye. Nimependa sana hiyo series, imekuwa mrefu na imekuwa ya kufunza sana. Imenifunza mtu kama mimi sana, nimejua umuhimu wa kuwa na utu. Na nimejua umuhimu ukiwa na kitu usidharau mtu. Usidharau mtu na huwezi jua kesho itakuwa aje. Nimependa hiyo movie sana. Like mtu kama Tina sasa saizi sidhani kama anaweza dharau mtu. Sidhani kabisa kama anaweza dharau mtu. Venye hiyo movie ilimfanya, venye hiyo karakta yake venye alicheza, sidhani kama anaweza dharau mtu. Alafu tukikuja kwa Loveness, nimempenda sana kwa hiyo movie. Ni mtu mzuri, ni yule mtu alikuwa anafanyiwa madharau, lakini ako tu, alikuwa anajua ipo siku yeye pia atainuka. Watu wote mtu hataibaki maskini as long as una struggle na maisha, unapambana, unaamini kwa siku moja utafanikiwa. Nilipenda karakta ya Loveness sana kwa hiyo penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi. Tukikuja kwa First Love. First Love chenye nilijifunza pale kwa Sweetie. Sweetie, hakuna mapenzi ya kulazimisha. Hakuna mapenzi ya kulazimisha kabisa. Unaweza ukaforce mtu akupende, atakupenda lakini baadaye akuje akutendee kitu kibaya. Ama akatae kukupenda kabisa, wewe ubaki ukiteseka, ukihangaika, hauna amani. Acha mtu mwenyewe akupende. Kama ni mtu kukupenda, acha tu mwenyewe akupende, wewe usilazimishe. Kwa sababu utafanya vitu vingi vyenye havina maana, vyenye vitakupelekea uingie kwenye shida. Hadi unaingiza James ndani. So umeona mtu kama mumeshikwa, by the way hiyo movie imeisha kama mmeshikwa, lakini ilikuwa ni movie mzuri, ingeendelea tu. Kama tunaweza tukaletewa season 2 itakuwa sawa, kwa hiyo nayo iko na mafunzo mingi sana, mingi mingi sana. Alafu Superstar. Superstar ndio imeanza. Mjaribu kuiweka ikue inakuja haraka, isikuwe inachelewa hivyo. Tangu itoke, hii imemaliza wiki moja tangu itoke hadi leo haijawahi toka tena. Msiwe mnachelewesha hivyo sana.
So tulikuwa tunaomba mtupe mwelekezo wa Penzi la Mtoto wa Bosi, mtuletee season 2. Pia kwa First Love, pia mtupe mwendelezo kwa Superstar, muwe mnatuletea kwa wiki mara mbili kwa sababu ni mpya ndio imeanza, msinyamaze sana. Kwa tunalalamika sana kwa kweli na tunawapenda sana. Mimi natokea Kenya. Bye, tunawapenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani wana Donta, Donta TV, tunaomba sana sana. Hii series hatujapenda iishe, tulikuwa tunatamani iendelee, kwa sababu ni series ambayo tuliipokea kwa mikono miwili. Inafikia hatua tumekaa, tumeboeka, tukiingia YouTube hakuna cha kuangalia, hakuna cha kutazama. Tunabaki tunawaza, tunashindwa kuelewa ni tatizo. Hebu fanyeni mrudishe hii movie ikiwa ni First Love or Penzi la Mtoto wa Bosi. Hata mkituletea season 2 pia iko sawa. Na hii Superstar pia mmekuja kutuonyesha tu. Tunajua kuna changamoto, lakini katika changamoto huwa tunaelewa kila mwanadamu anakuwa na changamoto yake. Na si kama mashabiki tunatamani sana sana Mungu awazidishie na awabariki ili mzidi kutuletea vitu vizuri zaidi. Superstar mlisema mtatuletea kwa wiki mara mbili, lakini sasa imeisha wiki bado hamjatuletea. Na pia tunaomba endapo hata mkitoa season mpya ama series mpya mtuongezee dakika, ikiwa kwenye 27 na kuendelea, Lakini kuanzia 20, 16 dakika kidogo sana jamani.
Nadhani tumewasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni jukumu lako wewe kama shabiki kutoa maoni yako kwa kile ambacho mashabiki wenzenu wameweza kuzungumza. Donta TV, kazi kwenu.